Taarifa kwa umma. Ndugu waandishi wa habari, kidumu Chama cha Mapinduzi, jambo Tanzania, na ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, naitwa Nasra Mohamed Amani, mwenyekiti wa Chipukizi wilaya ya Rungwe. Nimewaita hapa leo nikiwa na mambo kadhaa ya kueleza ili kufikisha taarifa kwa umma iweze kufahamu kupitia ninyi. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambapo ameendelea kutupatia uhai wenye afya tele na tunaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Leo nina amani na furaha tele kuzungumza nanyi waandishi wa habari, nikiwa nina wiki kadhaa tangu nimehitimu masomo yangu na sasa nimerudi nikiwa tayari kuendelea kufanya kazi ya kukitumikia chama changu cha Mapinduzi kama nilivyoahidi chipukizi, kwa maana ya wapiga kura wangu ambao walinipigia kura. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa ufafanuzi wa masuala kadhaa juu ya maendeleo ya utendaji kazi wa serikali ya CCM ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM tangu aingie madarakani. Ndugu waandishi wa habari, natumia nafasi hii kwa niaba ya chipukizi wote wa wilaya ya Rungwe kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nyingi na zilizotukuka katika nchi hii. Sote tumeshuhudia na tunashuhudia na tunaendelea kushuhudia yanayofanyika. Yapo mambo mengi lakini nitataja machache. Kwanza kabisa katika eneo la elimu ambapo kwa kiasi kikubwa linawahusu wapiga kura wangu, maana ya chipukizi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewezesha kuboresha miundombinu ya kufundisha na kujifunza katika elimu ya awali, msingi na sekondari kama ifuatavyo. Amewezesha kujenga madarasa zaidi ya 12,000 ya shule za sekondari, madarasa zaidi ya 3,019 ya shule za msingi, madarasa zaidi ya 3,000 ya shule za madarasa zaidi ya 3,000 ya shule shikizi na madarasa zaidi ya 300 ya shule za awali. Hii ni nchi nzima ikienda sambamba na ujenzi wa shule mpya za sekondari ambapo hata wilaya yetu ya Rungwe imekuwa wanufaika wakubwa wa madarasa hayo. Hii imepelekea wanafunzi wote waliofaulu na kuchaguliwa wamepata nafasi ya kuanzia kidato cha kwanza kwa wakati mmoja na bado nafasi zipo za kutosha. Mfano mdogo tu, mwaka huu hadi leo hii nazungumza, wilaya ya Rungwe imefanikisha ujenzi wa shule mpya zaidi ya 7, ambapo kwa upande wa halmashauri ya Rungwe zipo shule 4 ambazo ni sekondari ya Msasani, sekondari ya Kibisi, sekondari ya Isaka, sekondari ya Igogwe. Kwa upande wa halmashauri ya Busokelo kumekuwa na shule 3 ambazo ni shule ya sekondari Kifunda, shule ya sekondari Kingiri na shule ya sekondari Ndembo. Hii ndiyo maana halisi ya kuupiga mwingi. Sambamba na hilo la miundombinu, serikali imeendelea kutugharamia elimu sisi chipukizi kwa maana ya elimu bila ada kuanzia awali hadi kidato cha sita, ambapo ni kiasi kikubwa cha fedha kimetumika. Tuseme asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, eneo lingine ambalo naweza kuzungumzia ni sekta ya afya. Katika eneo hili serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeboresha sana sekta ya afya wilayani Rungwe kwa kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali ya wilaya. Sote tunashuhudia kwa sababu yote haya hayajifichi, kwani yapo na yanapatikana katika jamii zetu tunakoishi. Sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya majengo, pia tunashuhudia upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ambapo kwa kipindi kirefu hapa Tanzania havikuwepo, swala lililopelekea magonjwa yote kutibiwa hapa hapa Tanzania, ambapo kipindi cha nyuma huduma hizo hazikupatikana, zilipatikana nje ya nchi. Kwa takwimu za hivi karibuni kwa nchi nzima, hospitali zimejengwa kwa kipindi hiki kifupi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni zaidi ya hospitali 127, vituo vya afya zaidi ya 288 na zahanati zaidi ya 782. Kwa upande wa vifaa na vifaa tiba vilivyonunuliwa kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ni ambulance zaidi ya 195, digital x-ray zaidi ya 130, mashine za CT scan zaidi ya 31 na mashine za MRI zaidi ya 4. Kutokana na uwekezaji huu mkubwa katika sekta ya afya, tunaendelea kushuhudia kupungua kwa kiasi kikubwa cha vifo vya mama zetu na watoto ambao ndio chipukizi na watendaji kazi wa taifa la kesho. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, eneo lingine ni sekta ya umeme. Katika eneo hili tunashuhudia mtandao wa umeme umekwenda kila kona ya kijiji katika nchi hii, ambapo kwa upande wa Rungwe vijiji 66 kati ya vijiji 99 sawa na asilimia 64 tayari vina umeme. Kazi ni kubwa sana, imepaswa kuungwa mkono. Na vijiji 33 ambavyo vimebaki, wakandarasi wapo site wanaendelea kusambaza nguzo ili ikiwa ni sehemu ya umaliziaji wa kazi katika vijiji hivyo vilivyobaki. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi wa kimkakati wa uzalishaji wa umeme katika bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambalo ndio suluhisho la kudumu la upatikanaji wa umeme Tanzania, na likikamilika tunategemea kuzalisha umeme kiasi cha megawati 2115 ambapo hadi kukamilika mradi huu tunatarajia kugharimu kiasi cha shilingi trilioni 6.5. Hili swala la umeme linatugusa sana sisi chipukizi kwa maana ya kutumia sana kwa ajili ya kujisomea tuwapo shuleni na nyumbani. Aidha, tunawapongeza viongozi wote wa chama changu cha Mapinduzi na serikali ya wilaya ya Rungwe kwa kuendelea kusimamia miradi hii ya maendeleo na kurahisisha utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, yaliyofanyika ni mengi, lakini kwa hayo machache inatosha kusema. Sisi chipukizi wa wilaya ya Rungwe tuko pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaahidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ajalie afya tele kila siku. Kila jambo analowaza lifanyike katika nchi hii likafanikiwe, na tunamtakia kila la heri mwaka 2025. Tunaamini wazazi wetu ni wasikivu na wako pamoja na yeye. Vile vile tunaomba wazazi wetu waendelee kutulea katika misingi ya maadili mema yenye kupendeza jamii. Lakini pia nipende kutoa wito kwa Watanzania tumuunge mkono rais wetu kwa sababu anafanya jitihada kubwa sana kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Tusimbeze, kila anachokifanya na maana yake. Kwa hiyo tumuunge mkono katika kila anachokifanya. Tuna matumaini taifa litajengeka kupitia yeye. Ndugu waandishi wa habari, mwisho kabisa nitumie fursa hii kuwakaribisha chipukizi wote wa wilaya ya Rungwe katika kongamano la sisi chipukizi litakalofanyika Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 12 2022 kuanzia saa 2 asubuhi, saa 2 kamili asubuhi katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Elimu na matumaini, kulinda na kujenga jamii. Kidumu Chama cha Mapinduzi.